Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Bunge, nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Muharami Mkenge kwamba atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Christine Gabriel Ishengoma. Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko ajiandae.
Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru kupata nafasi hii ya kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza kabisa napenda nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kabisa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya katika kuliongoza taifa hili la Watanzania. Mheshimiwa Spika, ni ukweli usiofichika, ndani ya kipindi cha miaka miwili cha kiongozi wetu Mama Samia, mambo makubwa sana yamefanyikana katika nyanja mbalimbali katika kuiendeleza nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi binafsi nianzie katika swala la miundombinu. Katika swala la miundombinu, Mheshimiwa Rais pamoja na serikali yake wamejitahidi katika hatua kubwa sana. Nikichukulia kwangu kwa mfano Bagamoyo, ndani ya kipindi cha miaka miwili ya Mama Samia tumepata zaidi ya shilingi bilioni 1 katika ujenzi wa barabara zetu. Ukiachilia mbali barabara na taa za barabarani sasa hivi zinawaka, kwa hiyo Bagamoyo inawaka na Bagamoyo inang'ara. Hizi zote ni juhudi za Mheshimiwa Rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la nishati. Mheshimiwa Waziri Mkuu katika hotuba yake amezungumzia swala la nishati na amezungumza karibuni sasa hivi asilimia 76.7 ya nishati tuko vizuri, lakini bado kuna changamoto nyingi sana katika swala la nishati na hasa katika swala la umeme. Katika swala la umeme bado vijiji vingi pamoja na vitongoji havijapata umeme. Ukienda katika sehemu mbalimbali bado utakuta nguzo zimewekwa, lakini huduma ya umeme bado katika usambazaji wake. Swala la nishati ni muhimu sana katika nchi. Wananchi wanapopata umeme ndipo maendeleo yanapopatikana. Lakini pamoja na hayo bado tuna nishati ya kupikia. Mheshimiwa Spika, katika nishati ya kupikia bado Tanzania tuna changamoto kubwa sana. Watanzania wengi sana, asilimia kubwa wanatumia mkaa, na hii inasababisha misitu yetu pamoja na vyanzo vyetu vingi vya maji kuharibiwa kutokana na watu kukata misitu. Hii kwa kweli ni changamoto kubwa sana. Hivyo basi nilikuwa naishauri serikali katika hili swala la nishati ya kupikia waweke mpango madhubuti kabisa kama walivyofanya ruzuku katika mafuta, watoe ruzuku katika gesi, watoe ruzuku katika vifaa vinavyoshughulika na majiko ya gesi, ili Watanzania wengi waweze kupata gesi. Hakuna ubaya wowote kusema kwamba mwezi huu tunatoa ruzuku ya mafuta, mwezi huu tutatoa ruzuku katika gesi ya kupikia na vifaa vya gesi kama majiko pamoja na vifaa vinginevyo, ili Watanzania wengi waweze kupata nafuu ya kupika kwa kutumia nishati hii ya gesi, ili kuepukana na kukatwa kwetu kwa misitu ovyo. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo napenda sana nipongeze serikali ya Mama Samia ni swala zima la bandari. Swala la bandari, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais amejitahidi sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu jana katika hotuba yake amezungumzia kuna bandari ya nchi kavu, bandari ya nchi kavu ambayo iko maeneo ya Kwala. Hii bandari imefikia ujenzi wake asilimia 87, lakini itakapokamilika bandari hii itasaidia sana kukuza uchumi wa nchi. Kuna faida nyingi za bandari hili pale ikimalizika. Hata msongamano wa magari makubwa kutoka pale Vigwaza kuelekea Dar es Salaam utapungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wengi watafanya shughuli zao kwa wepesi zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, tuzungumzie swala la bandari ya Bagamoyo. Nimefarijika sana jana katika hotuba wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kulizungumzia swala la bandari ya Bagamoyo. Kwa kweli sasa imefika wakati hii bandari itakapojengwa uchumi wa taifa utakuwa. Lakini Kuna changamoto ambazo zinakabili katika ujenzi pale bandari ya Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo inajengwa katika kata ya Zinga. Sambamba na ujenzi wa bandari, iliunganishwa ujenzi wa bandari, fidia zile pamoja na kongani za biashara EPZA. Mpaka sasa mwaka wa 13 wananchi wa ile kata ya Zinga hawajui nini wafanye kutokana na fidia ambazo hawajalipwa, na hivyo wanasikia ujenzi wa bandari unakuja na wao bado hawajalipwa fidia zao. Kwa hiyo niombe serikali ihakikishe kwamba inafanya makusudi kabisa wananchi wa pale Zinga waweze kupata fidia zao ili kuwe nafuu zaidi katika masuala zima la ujenzi wa bandari. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la maji. Niipongeze serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, imefanya kazi kubwa katika miradi ya maji. Mimi kule kwangu Bagamoyo watu wengi karibuni 87% wanapata maji katika jimbo langu, lakini kuna baadhi ya sehemu zina changamoto kubwa ya maji, na hasa katika kata mbili, kata ya Makurunge pamoja na kata ya Fukayosi. Hizi kata zina changamoto kubwa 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 sana ya maji. Inafikia hatua wananchi wanakaa mpaka mwezi mzima maji ya bomba hayatoki. Utapowauliza wenzetu wanaoshughulika na masuala ya maji watakwambia bwana, oh, mitambo imekorofisha, umeme mdogo. Kwa hiyo niombe serikali ijitahidi kabisa kabisa kuhakikisha kwamba swala la upatikanaji wa maji katika hizi kata na maeneo yote ambayo hayana maji katika nchi yanakuwa sawa sawa. Mheshimiwa Spika, nirudi sasa katika swala la kilimo. Niipongeze serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia katika swala zima la kilimo. Mheshimiwa Spika, ule mpango wa serikali kuandaa vijana ili waende sasa wakalime ni jambo la msingi sana. Lakini sasa nilikuwa naomba kadri siku zinavyokwenda waongeze idadi ya vijana katika kuwapeleka katika swala zima la kilimo, kwa sababu tumeangalia takwimu ambazo zimechukuliwa mwaka huu, kila wilaya imepata vijana wanne. Hivi kweli kila wilaya ipate vijana wanne, kutakuwa na maendeleo gani katika swala zima la kilimo? At least tuongeze wigo sasa kuhakikisha kwamba vijana wengi wanachukuliwa kutoka katika wilaya zetu kwenda kushiriki katika mafunzo waweze kupata tija katika haya mafunzo ya kilimo. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache nishukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.